Viongozi wameongea mambo mingi sana hapa, mimi naunga yote mkono. Sisi tuko katika harakati za kutengeneza urafiki wa maana. Sisi wale tumetoka pande ile ya mlima, juzi tumeshikana kama Gema, Kikuyu, Embu, Meru na Kamba, na hiyo sisi zote tukasema ni sawa. Na sisi tunataka kusema hiyo mlisema mjulikane kama Mount Kenya South, tumekubali. Ndio Mount Kenya yote ikuwe kitu kimoja. Na sisi na nyinyi we are cousins. Sisi ni cousins. Hata tunashangaa ni nani alikuja katikati yetu, tumekuwa hatutembei pamoja. Hii miaka yote tukienda pande hii mnaenda pande hii. Na sisi ni watu mo, lakini tunasemaga God's timing is a, wakati umefika. Sisi tuko na shukurani kubwa sana kwa jamii ya Wakamba, kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka Stephen, kwa chama cha Wiper, kwa maseneta hawa wetu, kwa wabunge wetu. Mumetuonesha sisi urafiki wakati tunatiwa aibu na wale ambaye tulisaidia. Nyinyi hatukusaidia nyinyi, tulisaidia wengine. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana, na hatuwezi sahau ile watu ya Wiper kiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, mumetuonesha juzi, imetengeneza urafiki wa kudumu na wa maisha kati ya nyinyi na sisi. Na sisi si watu ya kuongea hivi hivi. Tukiamua watu ni marafiki zetu, inakuwaga namna hiyo. Pia tunakumbuka mwaka wa 2007 kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka alisaidia Mwai Kibaki akiwa na matatizo, ameshinda kura ya rais lakini hana wabunge ya kuendesha serikali. Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence. Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni iko. Iko. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment, ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Kwa hivyo mimi nataka niseme tunaongea na kiongozi Kalonzo, mimi na viongozi tunaongea. Na tutapanga vizuri. Na Wakenya wengine kina Eugene Wamalwa, wengine kila pahali huko Masaini, we are talking as Kenyans, tukitafuta njia vile tutajipanga vizuri kwa sababu ya uchumi wa Kenya yetu, na tumalize mambo ya uongo katika hii Kenya. Tunataka hii Kenya isonge mbele. Yangu tu ni kuomba nyinyi watu ya Ukambani, hii uongozi na siasa ni hesabu. Hesabu. Nyinyi mjiandikishe kura. Vile nominated MCA amesema hapa, huyo mama ameongea vizuri, amesema uongozi ni kujiandikisha kura na kupiga. Tukipiga piga hesabu, Kaiser hii ndio uongoze inatakana 50 plus 1. Na nyinyi lazima muongeze kura yenu sasa. Tunataka Ukambani hii, Kitui, Machakos, Makueni, wale wako Taita Taveta namna hii, vijana wote wajiandikishe, majenzi wajiandikishe, Tunataka mtafute mjaribu 3.5 to 4 million. Mkishafikisha hiyo mnitafute. Mtafikisha? Mtafikisha? Ndio tupige hesabu. Hii maneno ni hesabu, mtu asikudanganye. Ni hesabu. Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Na nyinyi msukume 4. Wengine wasukume, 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 wasukume. I want to challenge you, mjue kama mnataka tukue pamoja kwa serikali. Hii serikali haiwezi kuta wewe ukiwa kwa nyumba. Lazima mtoe watoto waende wajiandikishe kura. Wale wamefikisha 18 years washike kitambulisho. Wakishapata kitambulisho, hata kama hakuna IEBC, ukienda constituency office kura inaandikishwa. Msigoje mpaka siku za mwisho. Muandikishe kura za kutosha. Then sisi tutafutana na Kalonzo na sisi na marafiki wengi.